Kutokea katika viwanja vya Mohamed Hamlaoui ambapo mtanange mkubwa unakwenda kupigwa, mchezo wa CS Constantine dhidi ya Wekundu wa Msimbazi majira ya saa 1 masaa ya Afrika Mashariki. Bila shaka ni ukaribisho tuweze kutazama kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lengo letu la kufika hapa ni kufahamu, je, ni kikosi gani ambacho leo kitawakabili CS Constantine? Kikosi ambacho kinakwenda kukutana na Wekundu wa Msimbazi katika kikosi cha kwanza lazima kitokee katika kikosi ambacho kiliweza kusafiri. Na je, unafahamu ni kikosi gani ambacho kimesafiri kuelekea huko nchini Algeria kukutana na CS Constantine? Katika upande wa kikosi ambacho kimesafiri moja kwa moja, tukianzia na safu ya ushambuliaji, kuna wachezaji wawili ambapo ni Leonel Ateba pamoja na Steven Mukwala. Hawa ni upande wa strikers. Katika upande wa viungo wa kati tupo na wachezaji kadhaa ambapo tupo na Mzamiru Yassin, tupo na Deborah Fernandez, tupo na Fabrice Ngoma, tupo na Ladack Chasambi, Augustine Okejepha, Omari Omari, Edwin Balua, Kibu Dennis, Junior Charles pamoja na Awesu Awesu. Pia katika upande wa walinzi yupo Che Malone Fondoh, yupo Chamou Karaboue, Abdulrazak Hamza, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Valentin Nouma pamoja na Kelvin Kijili. Wote hao wapo katika upande wa safu ya ulinzi. Katika upande wa magolikipa tupo na Moussa Pinpin Camara, pia yupo Aishi Manula ambaye yeye hakupata nafasi ya kuelekea huko, lakini alikuwa kwenye orodha ya wachezaji ambao walikuwa wanaelekea huko nchini Algeria kukutana dhidi ya mchezo wa Disemba 8, 2024. Tupo na Ali Salim katika upande wa magolikipa. Karibu tuweze kutazama kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi leo katika mchezo wa CS Constantine dhidi ya Wekundu wa Msimbazi. Je, ni nani atakayeanza? Moja kwa moja tukianzia hapo katika upande wa kikosi cha kwanza tunaye goalkeeper Pinpin Moussa Camara akiwa ni miongoni mwa goalkeeper ambaye leo atachukua nafasi ya kuweza kulinda lango la Wekundu wa Msimbazi, akisimama mbele kwa mbele pale akihakikisha kila kitu kinakuwa vizuri. Bila shaka watu wengi hawana mashaka na yeye akisimama pale langoni, kutokana na mchezo uliopita wa kimataifa dhidi ya Bravos aliweza kufanya kazi nzuri sana. Basi leo tutamshuhudia katika uwanja wa Mohamed Hamlaoui akilinda lango la Wekundu wa Msimbazi. Katika upande wa safu ya ulinzi, Mwalimu Fadlu Davids ana mpango kuweza kuanzisha wachezaji wafuatao katika safu ya ulinzi, ambapo leo atakuwepo na Kapombe Hussein, pia atakuwepo na Hamza Che Malone, wote wapo hapo wakihakikisha wanakuwa na ile safu ya ulinzi ambao ni hatari, wakiongozwa na Mohamed Hussein Zimbwe Junior Che Malone, wote wakiwa pale wakihakikisha kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Katika upande wa safu ya ushambuliaji leo utapata saa kumuona Leonel Ateba Minda akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao leo atakuwepo. Pia utapata kumuona Kibu Dennis, pia Jean Ahoua Charles akiwepo katika mchezo wa leo, bila kumsahau Fabrice Ngoma, wote hao wakiwepo. Katika upande wa leo utapata kumuona pia Deborah Fernandez akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwepo katika kikosi cha leo. Katika upande wa sabu utapata kumuona Ali Salim akiwa ni miongoni mwa sabu nzuri kabisa ambaye atasimama kuweza kuhakikisha analinda lango la Wekundu Msimbazi endapo Musa Kamara atapata shida yoyote ile. Lakini katika upande wa sabu yupo Ali Salim. Pia tunaye Awesu Awesu pia yupo katika upande huu. Pia mwingine ni Joshua Mutale, wote wapo katika kikosi hiki wakihakikisha mambo hii yanakwenda vizuri kabisa katika kikosi hiki ambacho kipo kwa CS Constantine. Kama wewe ni mwana Simba, je, dondosha maoni yako. Je, unaonaje kuhusiana na kikosi hiki hapa? Nani ataibuka mshindi katika kikosi hiki ambacho kipo huko nchini huko Algeria kukutana na hawa CS Constantine? Kumbuka mchezo wa Yanga tayari umeshakwisha kumalizika na wamepata kupoteza. Je, Simba maoni yako ni yapi? Dondosha maoni yako juu ya matokeo, dondosha matokeo hapo. Je, matokeo yatakuwaje?